Nadhani ni matatizo tu ambayo yalikuwa nje ya uwezo wangu na hata nje ya uwezo wao pia, lakini akijaribika kitu, kwa sababu leo nimekuja na nimefanya ambacho natakiwa nifanye, na nashukuru kwa mwaliko. Unajua umoja wa vijana na sisi ndo vijana wenyewe, so mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mwaliko. Yeah, kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika siku zile ndo kimefanyika leo.
Watu walitegemea utaperform pengine ngoma mbili tatu kuendelea, lakini imekuwa kama umewaonjesha tu, mizuka ndo nawapanda tena naondoka. Kwa nini?
Yeah, leo nadhani ni siku ambayo watu wanabidi waangalie mpira, waangalie mechi. Mimi nimeingia tu ile half time watu wasiboreke kidogo. Na kama unaona nimetoka kuperform tu ambaye dakika chache wanaingia kwenye mpira. So nadhani hii siku kwanza kubwa ni ya mpira, sio siku yetu sisi. Lakini kwa sababu sanaa, burudani, vijana wote, kwa watu ili wakae tu sawa, wasiboreke, kabidi nini. Lakini siku ya mpira leo ndio maana kidogo. Siku nyingine tena nitawatangazia watu sasa ndio siku yangu kabisa, alafu tutafanya vitu vikubwa zaidi.
African Boy ni brand ambayo haishuki. Tupe siri ya wewe kutokushuka. Wakati kuna wengine wanakujaga na bidhaa zao wanashuka, lakini wewe kila siku uko kwenye game.
Nadhani ubora wa bidhaa, unajua watu wanataka nini mtaani. Kitu kingine unaangalia jamii yako iliyozunguka, bei nafuu. Na mimi mwenyewe najaribu sana kutengeneza kitu ambacho mimi naweza kukivaa pia. So nadhani cha kwanza kabisa ubora wa bidhaa, unaangalia price na kitu ambacho hata wewe unachokitengeneza, je, unaweza kununua? Na watu pia support, wana support watu wengi sana kwenye bidhaa yangu. So nashukuru.
Okay.
Yeah.
Watu wanahisi kuvaa sana au kumechisha ndo kupendeza. Nini tofauti ya kupendeza?
Unaweza ukamechisha ukapendeza, lakini mimi namheshimu sana mtu ambaye anavaa tofauti tofauti afu anapendeza, kwa sababu kumechisha unaweza kuvaa tracksuit full kuonekana umependeza, usharahisishiwa. Lakini mtu anavaa t-shirt kama mimi, vaa jeans nyeupe, raba nyekundu, t-shirt ya blue. So naamini kwamba mtu anauchanganya mavazi afu anaonekana vizuri, anakuwa anajua sana namweka kwenye kiwango cha juu cha fashion kidogo.
Okay, katika ngoma yako mpya Fashion Killer ambayo umemshirikisha singer kutoka Nigeria, umeonekana kumhusisha pia Wolper ambaye ni designer na mwigizaji pia.
Yeah.
Kwa nini Wolper wakati kuna madesigner wengi?
Wolper kwanza kwa sababu naheshimu sana kazi yake. Ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri, tunajua ni mmoja wa mafashionista Tanzania, tukisema yeye anawakilisha vizuri hiyo sekta. Kwa hiyo niliona kwenye fashion show moja, nikamtext nikamwambia bwana, kuna nguo zilikuwepo zipo pale, mimi nataka ziwe kwenye video yangu ya Fashion Killer. Na kweli tukashirikiana vizuri, nashukuru amejitoa sana. Shout out kwake, video imekuwa nzuri kama ulivyoona. So kikubwa ni kwamba ni kazi yake, alafu tunasupportiana. Mimi navo video inapoenda, yeye anatangaza kazi yake, mimi kuja kwenye video yangu amenisaidia mimi. So ndio hivyo tunabebana, ni vijana, kwa hiyo tunataka twende wote kwa pamoja.
Okay.
Yeah.
Cha kumalizia kwa mashabiki zako wa Zanzibar.
Mashabiki wa Zanzibar mimi nawapenda sana sana sana. Nashukuru kwa upendo mnaonyesha kila siku tangu siku ya kwanza hadi leo. So yeah, 2021 project zinakuja mpya. Mambo mengi yanakuja, African Boy, nguo mpya, mambo mengi. So niendeleeni kunisupport, mfollow social media zangu zote. Nawapenda sana. That's it.
Mapinduzi Cup ya mwaka huu umeionaje?
Iko sawa, sijabahatika kuja mechi zote, lakini nadhani ni vizuri sana kwa sababu mwaliko wangu ulianzia asubuhi, kwa asubuhi na Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, waziri na mwenyekiti wa vijana. Tulianzia asubuhi na sasa hivi tena nimekuja hapa. So nadhani ni kitu kizuri, kinawapa amsha vijana na nini. So ni kitu kizuri sana.